Ama kwa hakika atanguliaye kisimani bila shaka hunywa maji maenge. Karibu mtazamaji popote ulipo, unatazama taarifa zetu za TV47 Wikendi. Tuna mengi tu tuliyokuandalia mtazamaji, kutoka vijijini, vitongojini hadi hapa mjini, lakini kwanza kabisa ni yaliyomo. Wizara ya Afya imetangaza kuwa visa 153 zaidi vya ugonjwa wa kipindupindu vimeripotiwa nchini, huku watu 6 wakifariki kufuatia kuenea kwa ugonjwa huo.
As at now we have 53 cases in Migori County. We have Kisumu County 56 cases, and equally Nairobi County 44 cases.
Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua atangaza kuzinduliwa kwa chama chake kipya mnamo tarehe 15 mwezi ujao.
Nitazindua chama chetu cha kisiasa ambaye kila mtu katika eneo la Mlima Kenya anataka kuchaguliwa MCA, MP, senator, governor, atakuwa kwa chama yetu ile yetu ya hapa.
Na Sebastian Sawe kutoka Kenya alionyesha umaarufu wake baada ya kuibuka bingwa wa mbio za London Marathon zilizoandaliwa mapema hii leo nchini Uingereza. Karibu kwenye taarifa kamili mtazamaji, asante sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mimi wako Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ishara ni Catherine Simaloi. Tunaanza na masuala ya afya na ni kuwa Wizara ya Afya sasa imetangaza kuwa visa 153 zaidi vya ugonjwa wa kipindupindu vimeripotiwa nchini, huku watu 6 wakifariki kufuatia kuenea kwa ugonjwa huo. Baadhi ya kaunti zilizoathirika pakubwa ni pamoja na kaunti ya Migori, Kisumu na Nairobi. Katibu mkuu wa Wizara ya Afya Mary Muthoni alieleza kuwa hali ya kutozingatia usafi kumechangia kuongezeka kwa visa vya ugonjwa huo. Muthoni hata hivyo aliwahakikishia Wakenya kuwa Wizara ya Afya imetekeleza hatua maalum ili kudhibiti msambao wa kipindupindu. Aidha, katibu huyo aliishauri Wizara ya Elimu kuimarisha vigezo vya usafi katika taasisi za elimu hasa katika msimu huu wa mvua.
We have enhanced our surveillance across the country to ensure that we have surveillance activities which are strengthening the communities to ensure there is early detection of any form of disease. We have also had laboratory investigations enhanced so that we test all our diseases in this country and any outbreak in the country. We are scaling up our risk communication. Information and messaging should go to the people. I'm calling upon all the stakeholders, the church, the religious leaders, the donor community, the schools, Ministry of Education, the schools are opening next week. So I'm calling upon each one of them to help us with messaging and help us with risk communication that will get to the people on what to do and what not to do, and especially areas where they need to avoid instances that may lead to danger.
Na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua amewahakikishia wafuasi wake kwamba chama kinachosubiriwa kwa hamu cha Wamunyoro kitazinduliwa tarehe 15 Mei. Akizungumza mjini Nyahururu, kaunti ya Laikipia, baada ya kuhudhuria ibada katika kanisa la Kikatoliki la Boiman Oljoro Orok, Gachagua alisema kuwa chama hicho kitawasimamisha wagombea na yeyote kutoka Mlima Kenya ambaye hatajiunga na chama hicho ataonyeshwa kivumbi wakati wa uchaguzi wa mwaka 2027. Aidha, alimkashifu Rais William Ruto kuwa msaliti na kusema kuwa hatapata uungwaji mkono kutoka mlimani. Viongozi wengine walioandamana naye ni pamoja na seneta wa Nyandarua John Methu, mwenzake wa Laikipia John Kinyua, mbunge wa Kipipiri Wanjiku Muhia na aliyekuwa mwakilishi wa kike kaunti ya Laikipia Cate Waruguru.
Nitazindua chama chetu cha kisiasa ambaye kila mtu katika eneo la Mlima Kenya anataka kuchaguliwa MCA, MP, senator, governor atakuwa kwa chama yetu ile yetu ya hapa. Huyu Kasongo ametubeba ufala, ametuhangaisha kama jamii, si ndio? Anatutukana, anatuita wakabila, ameharibu uchumi, amepora Kenya. Aende asiende? Aende asiende?
Tarehe 15 chama yetu iko tayari. Wangapi wako tayari? Wangapi wanasema tutoke UDA? Wangapi wanasema chama ya Wamunyoro? Hapo ni sawa, chama ya Wamunyoro.
Akae chini na watu wengine ili waelewane, watupatie candidate mmoja apeleke Kasongo nyumbani. Aende asiende? Aende asiende? Aende asiende? Mimi nataka niulize watu ya Nyahururu, ile 2027 tukipeleka Kasongo nyumbani, mtampeleka saa ngapi? Saa ngapi? Saa ngapi? Saa ngapi Nyahururu? Saa ngapi?
Haya yakijiri, viongozi wa Kenya Kwanza wametoa wito kwa vijana kote nchini kutumia vyema mipango iliyopo ya serikali ikiwemo fursa za kitaifa za vijana kuchangia maendeleo. Wakiongozwa na msaidizi wa Rais William Ruto Farouk Kibet, viongozi hao wamehudhuria ibada ya maombi na shukrani ya madhehebu mbalimbali katika shule ya upili ya wasichana ya Kimangeti, wadi ya Chemuche, eneo bunge la Malava hii leo, kabla ya kuandaa harambee moja katika kaunti ya Kisii. Mike Kagongo anaarifu zaidi.
Viongozi wa Kenya Kwanza mapema hii leo waliendeleza kampeni ya kupigia debe miradi ya serikali kwenye eneo la Magharibi katika juhudi za kueneza ajenda ya serikali ya bottom up. Wakiongozwa na Farouk Kibet, walihudhuria ibada ya maombi ya shukrani ya madhehebu mbalimbali katika shule ya upili ya wasichana ya Kimangeti katika eneo bunge la Malava. Viongozi hao wakisisitiza umuhimu wa kufanya uchaguzi wa makini wakati wa kuchagua viongozi na kuwashauri wapiga kura wa Malava kumchagua mgombea anayezingatia maendeleo kabla ya kumrithi marehemu Malulu Injendi.
Na mimi nawauliza watu ya Malava kwamba Malava hii nyinyi ndio mtajenga, nyinyi ndio mtachagua mbunge ambaye atakuja kuwatendea kazi, sio kufanya makelele katika Malava.
Tulikuwa na maono na Mheshimiwa Malulu Injendi, tulikuwa tumeanza kuandika bill pamoja na yeye ili tubadilishe formula ambayo serikali inatumia kupatia pesa ya wazee iitwe vulnerability bill, na tuweke pale takwimu ambayo serikali itaangalia kujua huyu anahitaji kupewa pesa ya serikali na huyu hahitaji.
Viongozi hao pia wamemkemea rais wa zamani Uhuru Kenyatta kufuatia matamshi yake kwa vijana alipowataka kutetea utawala bora na kuepukana na manufaa ya muda mfupi ya kisiasa.
Leo hii rais wa zamani akisema anapenda vijana, ule ndio unafiki ambaye inafanya Yesu hawezi akarudi saa hii mpaka ule mzee ya zamani Uhuru Kenyatta abadilishe mawazo yako.
It is under your watch ya kwamba kulikuwa na betting companies zikapewa licenses betting company 200. Siku hizi vijana wakiamka asubuhi ni hapa chini, watu wamejinyonga.
You've been in an office, sasa unarudi unaanza kukosoa hawa watu instead of enjoying retirement.
Haya yanajiri huku waziri wa utumishi wa umma Geoffrey Ruku akisisitiza dhamira ya serikali ya kutoa huduma bora kwa Wakenya kupitia mfumo wa kuimarisha ufanisi wa sekta ya umma na ushiriki wa raia.
Ile project yenu ya irrigation ambayo mheshimiwa amesema ya 162 million, na kwa sasa najua on the ground pipe zote ziko.
Mike Kagwango, TV47, Nairobi.
Mtazamaji, wanawake zaidi wanazidi kujitokeza kufanyiwa upasuaji wa kupunguza au kuunda matiti katika juhudi za kuboresha ari yao. Mwendo wa saa 3 kamili, mwanahabari wetu Elizabeth Atieno atakuwa anatuletea taarifa hii kwa kina, lakini hiki hapa ni kionjo tu. Tazama.
Because you don't know what awaits in the future.
But I had to go for it. I preferred having the scars than having the heavy weight on my chest.
Lakini sasa juu ya weight yangu, nilikuwa na weight kubwa kuliko saa hii. Wakaniambia hawataweza kunikata, kunimalizia. Walikata tu flaps kwa mgongo, wakakuja wakaziweka, hata ukaona haiko kubwa sana juu ni flaps, haikuwekwa mafuta, ni flaps peke yake. So nikamaliza, vile walimaliza nika heal, nimeheal vizuri. Tena hii mwaka imekuja tena flaps, nini ingine, kamp ingine. So kwa hizi flaps inafaa wajaze mafuta ndio sasa ikuwe real breast, alafu watakata mahali pengine waeke nipples.
Okay, there are some clothes you can't wear because you look weird. You have to stuff some stuff in your bra so that you can look like the cloth can fit and you can have that at least small self-esteem.
We can either do an autologous reconstruction, meaning using the patient's own tissues, or sometimes we use a silicone implant to reconstruct the breast. So that's what we did today morning. We had a patient who'd had mastectomy about 2 years ago. So we used the tissues of the lower abdomen to reconstruct her breast.
Implant reconstruction is very good for women who are smaller, who have smaller breasts, but they also have smaller abdominal walls, so they don't have as much of their own tissue to do a reconstruction. So we do a lot of implant-based reconstruction as well.
Normally a breast reconstruction will cost between 250,000 to as high as 650,000, depending on the type of reconstruction you do. So that pushes patients away. But what we encourage them to do is to get an insurance cover, because this is not a cosmetic procedure, but then it's a reconstructive procedure which is covered by insurance. And we can also have payment plans where you're able to deposit money over those 6 months as you undergo your chemo and radiotherapy. And then once you have the full amount, then we do the surgery.
Taarifa hiyo mtazamaji utakuwa unaipokea kwa ukamilifu wake mwendo wa saa 3 jioni. Tukizidi kukutaarifu ni kuwa licha ya katiba ya Kenya ya mwaka 2010 kuhakikisha haki sawa ya kumiliki ardhi kwa wanaume na wanawake, wanawake katika jamii ya Pokot bado wananyimwa haki ya kurithi ardhi kutoka kwa baba zao na waume zao. Hali hii ngumu imewaacha wanawake wengi bila ardhi, wakiwa hatarini na bila sauti. Sheila Chelangat anaelezea kuhusu juhudi za wanawake wa Pokot kupigania usawa katika umiliki wa ardhi katika jamii ambayo bado inashikilia mila hizi.
Kaunti ya West Pokot ambapo ardhi ni rasilimali na uhai. Zaidi ya 80% ya watu hapa wanategemea ardhi kwa chakula na mapato, lakini kwa wanawake wa West Pokot ardhi imekuwa kitendawili. Miaka 15 tangu kupitishwa kwa katiba ya mwaka 2010, wanawake wa jamii ya Pokot bado wananyimwa haki ya kurithi ardhi kutoka kwa baba zao na waume zao.
Sasa wakati nataka kujenga, nimeweka hapo nyasi na mapost, ndio baba akaaga, kufurushwa, nikafurushwa, nikakuja sasa hapa senda.
Mila hii imeendelea kumnyima Emily Longura, mama wa watoto wawili, kile ambacho sheria inamhakikishia haki ya kurithi ardhi kutoka kwa baba yake. Tunakutana naye anapojiandaa kuhudhuria kesi katika mahakama ya Kapenguria. Mahakamani pamekuwa ni tumaini lake pekee la kupata sehemu ya ardhi kutoka kwa kaka zake sita waliomfukuza kwa nguvu nyumbani baada ya kifo cha baba yao.
Kesi yako mingi unafanyanga uchanja ushikwi. Angalia. Unafanyanga uchanja ushikwi, ndio hii mambo ya ndio hii wara nyingine iko hapa. Hata unatakikana kushikwa. Askari wakitaka kukushika anaomba off, ameenda ako sahi off, huyo askari hayuko. Ndio hii warrant of arrest yako iko. Na si uongo.
Naye Skola Kimerinyang Mjane na aliyekuwa mke wa pili anaelezea jinsi alivyopanda mbegu, kutunza mifugo na kuvuna mahindi ya marehemu mumewe. Lakini ilipofika wakati wa kurithi ardhi, mila hii ilimfungia nafasi ya kurithi ardhi aliyoifanyia kazi kwa bidii miaka hii yote, huku watoto wa marehemu mumewe wakimpiga na kumpatia notisi ya kuondoka.
Na wamepelekwa kotini na watafanyiwa watachukuliwa hatua yeyote. Wamenisukumia tu, wanaenda mention kila mwezi ni mention. Mi sina vitu ya kutumia kwenda barabara, sina transport, sina vitu yeyote.
Baraza la Wazee wa Pokot linakiri kuwa licha ya katiba ya Kenya kuwaruhusu wanawake kurithi ardhi kutoka kwa wazazi wao, masuala ya kitamaduni bado yana nafasi kubwa katika kuamua kama mwanamke atapewa kipande cha ardhi.
Lakini hata akipeleka kotini, hiyo kotini itachukua muda, na tuko kila mara tunaomba kotini ya kwamba mashamba wote ile ya, na ile ya jamii yote lazima arudishwe crown, wazee atatue.
Tarehe 28 mwezi ujao, Emily atarejea tena katika mahakama ya Kapenguria baada ya juhudi za upatanisho kushindikana kwenye kesi yake.
Naomba serikali, naomba tu mtusaidie hata kupitia chiefs wajue hakuna penye watoto wasichana wanaenda saizi, tupate tu haki yetu.
Kwa sasa changamoto bado zipo. Kwa Emily na wenzake, wana matumaini kuwa hadithi ya umiliki wa ardhi hapa itaandikwa upya, ambapo wanawake pia wataweza kudai nafasi zao halali kama wamiliki wa ardhi. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.
Asante sana Sheila Chelangat kwa taarifa hiyo kuntu kabisa. Mtazamaji, afisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Kamukunji David Chesire ambaye alisombwa na maji mwaka uliopita alipokuwa akiwaokoa wafanyabiashara waliokwama katika kituo cha mabasi cha Machakos Bus Station hapa jijini Nairobi bado hajapatikana mwaka mmoja baadaye. Kwa mujibu wa wazazi wa Chesire, serikali bado haijatoa ripoti yoyote kuhusu hatma yake, huku watoto wa afisa huyo wakilazimika kuacha shule na kuendelea kuhangaika. Kulingana na sheria, inahitajika takriban miaka 7 kabla ya mtu aliyepotea kutangazwa rasmi kuwa amefariki dunia.
Na nimeshukuru nyinyi kwa hii media, kama mnaweza kumbuka watu kama sisi vile tulipata shida. Sababu ukiona mama mpaka saa hii, hata mimi bado nasikia sana ngumu sana, ngumu, maisha ngumu sana. Lakini nimeshukuru tulitafuta na nyinyi siku ile, tukatafuta ikafika mahali wakati wanajeshi wamekuja kuingia, tukajaribu, ikasemekana imekosekana kabisa. Serikali akatupea off, akasema muendeni nyumbani, lakini tunaendelea kutabu. Tumekuja nyumbani, tumejaribu kuuliza, najua hiyo unajua area Nairobi, hata kuuliza mtu, unajua kama ingekuwa ni mtu mwingine hii ya kando kando, lakini huko pale ilipita ni watu wanaishi. So hata ukienda kutafuta huwezi kujua utaanzia wapi umalizie wapi.
Mwaka imekuwa mrefu na imekuwa ngumu sana sana sana. Maisha imekuwa ngumu na maisha ni kama imechukua mkondo mwingine juu. Tumeona kweli kukosekana yake na kupotea kwake imewacha pengo kubwa sana, lakini Mungu wako anatushikilia.
Tunaomba serikali waendelee bado kutusaidia. In fact, kuna hii project nasikia ya Nairobi ya cleaning of the Nairobi River inatupea hopes kwa sababu tunajua mtoni the moment ikisafishwa, kuna uwezekano kama alikuwa amelala hapo anaweza patikana.
Mwanahabari wetu Lennox Sengre amezamia taarifa hiyo ya polisi aliyesombwa na maji na mwaka mmoja baadaye bado hajapatikana. Mwendo wa saa 3 kamili utakuwa unapokea taarifa hiyo kwa kina.
Mtafaruku unaendelea kushuhudiwa katika kaunti ya Baringo baada ya watu wawili kupigwa risasi na kuuawa katika eneo la Loberer katika barabara ya Marigat Chemolingot na wanaoshukiwa kuwa majambazi. Wakazi wenye ghadhabu walifunga barabara ya Marigat Nakuru kupinga ukosefu wa usalama unaozidi kuzorota katika kaunti hiyo. Wawili waliouawa walikuwa njiani kuelekea soko la mifugo la Nginyang katika kile kinachoaminika kuwa mashambulizi au shambulizi la kushtukiza. Kamishna wa kaunti ya Baringo Sangolo Kutwa amesema polisi wana uchunguzi wa kutosha na hawatapumzika hadi wanaohusika watakapotiwa mbaroni, huku viongozi wa eneo hilo wakitoa wito wa utulivu ili kuepuka kuchochea migogoro ya kikabila.
Ile wakati ile walikuwa nasema ni bandits, sababu kulikuwa na karibu na mpaka. Ile ilikuwa ni 3 kilometers kutoka boundary ya Pokot na Watugen ambaye ni Arror. Lakini saa hizi ni 15 kilometers away the incident ili happen. Sisi tunaona si haki.
Why this county? Is there anything that cooking? Because we are coming. Tunakuja kuangalia iko kitu hapo. Mimi tulipikwa lori hapo tu. Tulisimamishwa mkonya nini mchanga. Leta barua. Ya nini? Leta barua ya kuonyesha mnakanyanga hii barabara. Kidogo saa hiyo sasa kumbe hawa jamaa wako hapa. Biu, wewe askari akakimbia akatuacha hivyo hivyo. Alituacha Mungu moja. I swear before God in heaven.
Jamii ya Pokot si wote ni bandits. Jamii ya Tugen si wote ni bandit. Jamii ya Arror si wote ni bandit. Ni wakora mbili tatu ambaye ni bandit. Tusiende tukalamsam community mzima na tuweze kukua tunaona community mzima kama ni wakora. Hapana, hakuna community iko na wakora wote. Kuna pasta ya kanisa, kuna mwizi na kuna ile mkora ya kawaida. Ni nyinyi polisi na askari mtuambie kati ya hii watu yote nani ndio mkora, nani ndio mtu mzuri.
Kitu ambaye nataka ni tuweze kuona jamii tofauti. Let us yani to describe a criminal by its act. Exactly. Bila kuangalia jamii.
Na huenda wakulima katika maeneo kame ya Ukambani wakapiga hatua kubwa kutokana na uvumbuzi wa mbegu zinazostahimili ukame na zinazochukua muda mfupi kunawiri. Wakizungumza katika hafla ya nyanjani kutathmini uwezo wa pembejeo mpya ya za mbaazi maalum iliyozinduliwa na idara ya kuzalisha mbegu ya KALRO na kuibatiza Mituki yaani Upesi, wadau hao pamoja na wakulima waliokuwa wakijaribu uwezo wa mbegu hizi wamesema hii ni hatua kubwa inayowezesha wakulima kujimudu kutokana na kufeli kwa mimea mara kwa mara kutokana na uhaba wa mvua. Majaribio ya mbegu hii yamefanyika katika eneo la Kibwezi, kaunti ya Makueni, na yanatarajiwa kusambazwa kwenye maeneo mengine yanayopata mvua chache humu nchini.
Mbeleni nilikuwa nalima pigeon peas zile zingine, lakini saa hii kuna hii imetokea mpya inaitwa Mituki, ndio nimeipanda na inakuwa kwa haraka. Mbegu yake ni kubwa ukilinganisha na zile zingine, na pia ile nini yake ni kubwa. Ile inatoa mbegu inakuwa ni kubwa na ni nono, na kuitoanisha ni rahisi, na pia haina magonjwa kama zile zingine. Hainanga magonjwa mingi. Ninaipenda juu kwa hiyo kukua haraka. Tumeanza kukula, hatuna kununua chakula kwa duka.
We are supporting farmers to adopt to the drought-tolerant crops of cowpeas, pigeon peas, and green grams. Currently, we are supporting the cooperative in promoting the new pigeon variety, Mituki pigeon variety, which is bred by KALRO. And as an organization, we have ensured that there is availability, access to seeds to the farmers. We train them. Mituki variety is a new pigeon pea that has been bred by KALRO, and we are promoting the new variety to the farmers because it's a drought-tolerant crop, and so most of the farmers have adopted the new variety, and the cooperative ensures that there is accessibility to the seeds.
Na Na michezoni ni kuwa Sebastian Sawe kutoka Kenya alionyesha umaarufu wake baada ya kuibuka bingwa wa mbio za London Marathon zilizoandaliwa mapema hii leo nchini Uingereza. Sawe ambaye alinyakua Kwa miaka ya karibuni taifa la Kenya litatuma wanamichezo wake kwa michezo ya farasi katika nyanja ya kimataifa kufuatia ushirikiano wa sekta ya usalama na shirikisho la michezo ya waendesha farasi ambao sasa wameanza mafunzo ya kukuza talanta. Naibu Inspekta Jenerali wa Polisi Gilbert Masengeli alisema kuwa umefika wakati wa kuunganisha pengo hilo baina yao na kukumbatia michezo hiyo. Mwanahabari wetu Willy Dennis Njiru na taarifa hii spesheli ya mchezo huu.
These kids are from civilian, that is from the community.
Walisema kwamba paka anayefunzwa kuwa mithili ya simba sharti apoteze hamu ya kula panya. Simulizi hii ikiwa wazi katika shule ya mafunzo ya kitengo cha kupambana na wizi wa mifugo ASTU huko Gilgil, kilichozindua uboreshaji mkubwa wa vipaji kutoka kwa umma na vijana walio na ari katika michezo ya uendeshaji farasi inayolenga anga ya kimataifa.
This is just the one way of partnering with the teams, especially the Equestrian Federation that has come in. It is come in in a very great way by ensuring that we partner with them. We partner with the riding school in Nairobi, that is Rising School.
Mashabiki wakitumbuizwa kwa onyesho la kuvutia ambalo lilianzia mbio za mzunguko, mashindano ya kupekua ambayo yanahitaji mwendeshaji farasi kwenda kwa kasi kamili ili kuokota vigingi vilivyodungwa chini, ikiwa thibitisho la udhibiti wake, ikiwemo ule wa kuruka viunzi kwa viwango tofauti.
We are out to partner with the community, the citizens. We are here because of them. They are there, they have employed us. So at all times, expect we'll better their services to ensure we are very professional. We are partnering with them because they are our sisters, they are our brothers.
You are nurturing young talents. We've seen children from the community, local community participating, and very young children, and that is the way to go.
We've decided to partner with ASTU because of the rich resources that they have in terms of people and horses, and even the discipline that we expect they have, because I do believe they have a lot of discipline.
Onyesho la kuvutia zaidi likiwa ni mchezo wa kupambana na ghasia ambao farasi hupitishwa motoni na katika moshi mkali pamoja na waendeshaji farasi hao ili kuimarisha uwezo wao wa kupambana na hali ya ghasia na maandamano kama ilivyowahi shuhudiwa katika matukio sawa nchini.
Not very far away, we should be able to take our teams to the next level. We should be able to participate in national events. We should be able to participate in international events, and probably even some of the most renowned sports activities that happen all over the world.
Naibu Inspekta Jenerali wa Polisi Gilbert Masengeli amesema kuwa ni sharti wahusika kudumisha nidhamu ya hali ya juu ili kudumisha mahusiano mema baina ya vitengo vya usalama na umma.
An African proverb that says, a rat that is dreaming to becoming a lion must lose its appetite of a rat. Because when you want to achieve this greatness, you have to ensure You lose those old habits of indiscipline, of bad behavior that could hold you behind from going on progressing.
Safari ya mbali huanza kwa hatua moja. Hii leo ikiwa ni siku spesheli ambapo wanyama hawa wameweza kuonyesha umahiri wao katika uwanja huu wa Astu hapa eneo la Gilgil kwenye kaunti ya Nakuru. Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka kaunti hii tukufu ya Nakuru, jina langu ni Willy Dennis Njiru.
Nilitarajia Willy Dennis Njiru utampanda huyo farasi, lakini ole wangu kwa matarajio yangu. Mwenzangu hapa studioni anaeleza kwamba farasi huyo hawezi kumbeba mtu wa zaidi ya kilo 55. Sijui una kilo ngapi Dennis? Lakini kwa taarifa hiyo mtazamaji, sina la ziada, ninahitimisha taarifa zetu za TV47 Weekend. Asante sana kwa wote waliofanikisha taarifa hizi. Shukran kwa wote pia waliofanikisha taarifa hizi. Mtazamaji, nimekuwa wako Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ya ishara ni Catherine Simaloi. Kwaheri kwa sasa.